Na tutaka kwenda kudili tu, nataka tuende kwa ubadilishe ule ubongo wako kwanza. Naamini kuna watu wamekuja hapa wamekuja Mwanza kuja kusoma, wamekuja Mwanza chuo na walikuwa wana hamu sana ya kufika chuo. Lakini baada ya kufika chuoni wakakumbana na lile wimbi, ule upepo, si ndio? Ule upepo. Bahati mbaya au nzuri zaidi, wazazi bado wanaamini, si ndio? Mwanangu Joseph yuko bado chukue chuoni. Mimi na uhakika siku Joseph mwanangu akimaliza chuo maisha yetu yatabadilika, si ndio hivyo? Siku Justa, siku Pili, siku Priska, si nani akimaliza chuo mwanangu maisha yatafanya nini? Yatabadilika. Lakini sasa bahati mbaya zaidi chuo kinachangia sehemu ndogo sana, ni asilimia 25 tu ya mafanikio kwenye maisha yako, kama hujui. Na pia kama hujui ni bahati mbaya, maana yake sasa unatembea gizani bila kujua unakwenda wapi. Ni asilimia ngapi? 25, ni ndogo sana. Unaweza ukasoma chuo ukakomea kujua Kiingereza. Na ukasoma chuo lakini ukaenda ukakomea tu kwenda kuwa mtu wa ajabu ajabu pia. Lakini pia unaweza ukasoma chuo ukawa mtu tu wa nyongeza, si ndio? Unajua watu wa nyongeza? Hata humu ndani wamo watu wa nyongeza. Yaani yeye waseme jamani naomba tusimame tuimbe, yeye yuko amekaa tu. Oh jamani mpigie makofi si praise team. Yeye amenuna tu kama ameng'olewa jino. Sasa wale huwa ni watu wa nyongeza. Mwambie rafiki yako kwamba kataa kuwa mtu wa nyongeza. Sasa vitu vingi sana tunavyojifunza duniani hapa vyote vinatoka kwenye Biblia. Sawa sawa? Kusoma, kuhesabu, kufanya nini, yaani kila kinachofundishwa duniani hapa kinatoka kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa sababu vyote vinatoka kwenye Biblia, nataka kwanza tuanze na kiapo. Sawa sawa? Tunaanza na nini?